Kwanza kabisa naomba wazingatie nidhamu mahala pa kazi. Ndugu zangu wanachuo ambao mnataraji kumaliza, mnapokwenda sehemu zenu za kufanya kazi au mtakapoenda kupata kazi sehemu mbalimbali ambazo mtaajiriwa, niwaombe sana mkazingatie nidhamu mahala pa kazi. Hakuna kitu kizuri ndugu zangu kama mtumishi ukiwa sehemu yako ya kazi ukawa na nidhamu, kwa maana ya kwamba nidhamu tunayoisema hapa ni lazima uheshimu viongozi ambao wako juu yako katika mamlaka ya kazi, lakini na lazima uheshimu watumishi wenzako ambao unafanya nao kazi, ima kwenye ofisi hiyo ambayo upo na pia wale ambao wanakuzunguka katika ofisi mbalimbali. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho nawaasa wanachuo ambao wanamaliza ni lazima tujitume katika kufanya kazi kwa bidii. Ni lazima kujituma kwako, kwa maana kwamba binafsi yako mwenyewe ni lazima ujitume kwa hali ya juu sana. Maana ya kujituma kuna namna nayo nyingi. Inawezekana kuna muda wa kazi unaweza ukaisha, ile muda ambao wa kwenda nyumbani, lakini ukawa na kazi ukaweza kujiongezea muda kidogo ili kupunguza kazi zako zile ambazo utakuja kuanza nazo Mungu akikujalia, kwa maana ya kesho. Ndugu zangu, kitu kingine ni uadilifu na weledi. Lazima tuwe waaminifu, kwa sababu ninyi mnatunza nyaraka pamoja na kumbukumbu mbali za kiofisi. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu, tuwe na weledi kwa ajili ya jambo hilo ambalo tumelisomea hapa, ambalo tunaenda kupatia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tuweze kuyazingatia, ndio tutaweza kufaulu sehemu ambazo tutaweza kwenda kupata kazi, na wale ambao watakaokuwa wana kazi tayari ambao watakwenda tena kurudi katika sehemu zao za kazi. Ndugu zangu, jambo jingine ni swala la mavazi. Tunafahamu katika sehemu za serikali na taasisi zake za umma, pia hata mashirika ya umma, kuna mavazi rasmi ambayo kama mtumishi unatakiwa kuyavaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatie mavazi hayo, ndiyo itakuwa sehemu hiyo unaofanyia kazi, hayo mavazi yataleta muonekano wako kuwa uko sehemu ya kazi. Tunaposema mavazi yana namna nyingi. Kuna mavazi tunasema hayo ya kiofisi, na kuna mavazi ambayo unaweza kuvaa ukiwa nyumbani, na kuna mavazi ambayo unaweza kuvaa sehemu za starehe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatie sana swala la mavazi, ni muhimu sana mahala pa kazi. Kitu kingine ambacho nawaasa wanaoagwa leo, kudumisha ushirikiano baina ya mtumishi na mtumishi, baina ya jamii na wewe ambaye inayokuzunguka, pamoja na wateja ambao wanakufikia sehemu yako ya kazi. Uwe na ushirikiano wa kutosha ili sasa uweze kufanya kazi kwa ufanisi mzuri.